Hii ni Ayo TV na inaripoti kutoka Mwanza na tuko maeneo ya Bugando. Kuna ajali ambayo imetokea. Kwa hiyo Ayo TV imekuja kushuhudia tukio hili na bahati nzuri tumempata dereva aliyekuwa kwenye gari ambayo imepata ajali. Mzee wangu pole sana.
Asante bwana.
Ndio, pole sana na hongera kwa kujitahidi.
Nashukuru Mungu ndiye amejitahidi kwa sababu mimi sikuwa na uwezo wa kufanya chochote, lakini naamini kwamba Mungu ndiye amesimama.
Ndio. Sawa, kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Kefa Somanda.
Ndio.
Ya.
Ni daktari?
Mimi ni muuguzi.
Ndio.
Ya.
Sawa, tusaidie, ilikuwaje mpaka ajali ikatokea?
Mimi nilikuwa kazini, gari lilikuwa kwa fundi, ameleta jioni hii.
Sawa. Ndio.
Sasa baada ya kuleta jioni hii tukaondoka, tuko naye pamoja, nikiwa naendesha sasa mimi kama mwenye gari.
Sawa. Ndio.
Sasa tumefika tu kwenye kona ile, kuna ile sheli ya Bugando pale.
Ndio.
Nikaona kama breki inafanya nini? Napojaribu kukanyaga inakataa. Najaribu kufanya hivi na magari nimejaribu ikawa kabisa breki imeisha.
Ndio.
Sasa nikashindwa nifanyeje kilichokifanya kwamba labda nijaribu kuendelea kupampu kwa sababu breki si imekatika, sijajua kilichotokea, maana breki imefeli kabisa moja kwa moja.
Ndio.
Basi nimekuja tu na yeye kwa ajili ya kusema kwamba labda nipite nigongeshe sehemu fulani tutaweza tukafa wote.
Ndio.
Kwa kwamba labda ngoja nijaribu tu katika direction ambayo anyway sijui Mungu amefanyaje tu. Mpaka nimejikuta sasa kwamba tumeshafanya nini? Tumeshadondoka kwenye mtaro humu.
Sawa.
Lakini tulikuwa watu wanne kwenye gari.
Poleni sana. Mlikuwa wangapi kwenye gari? Ndio.
Tulikuwa na watu wawili, mimi driver na yule fundi kwa mbele, halafu na binti yangu na binti mwingine. Kwa hiyo tulikuwa watu wanne ndani.
Kuna vifo vyote ambavyo vimetokea au majeruhi?
Kuna mtu mmoja ambaye wakati tukipita hivi siku kwa tukujua kinachoendelea sawa. Kuna mtu mmoja ambaye tumeambiwa kwamba tumefanya nini? Tumempiga kipepo wakati gari inafanya nini? Inayumba.
Okay. Sawa, mpaka sasa hivi yuko wapi?
Nimewaambia wampeleke Bugando sasa hivi na mimi ndiko nako kwenda kushughulika naye sasa.
Sawa mzee wangu, pole sana.
Asante.